Katua mpaka Pedro akataka kujifanyia sabu. Akakabe.
Kwamba alitaka
Tulivyochafukwa. Sasa mbele hakuna utulivu.
ndio.
Mbele tena Yanga shughuli hawana. Ile mechi moja kwa moja ukiwauliza mashabiki wa Yanga hata 10 wanampa Israeli Mwenda.
Ndio. Chukua kidagaa. Kwani kidagaa kile? Kile kilikuwa sio kidagaa.
Ah, ile tatu.
Ya kwanza
Kulipo kuna bato ya Tule na Prince Dube.
ndio.
Alafu kupo kuna bato ya Anicet na ya Ujeshi, alafu kupo kuna bato ya Mohamed Damaro na Yusuf Kagoma.
Na
Abramani Shishi Kagawa.
ino Josephine Luemba
Sanaa ya mpira hiyo. Sanaa ya mpira hiyo Gamba. Baba wewe. Chagamba yule mtoto anajua mpira. Chagamba, kazi alofanya jana Tule, Lucien Deloki kaonekana kwa sababu ya rangi. Nakwambia Chagamba, Bakari Nondo akautoa, ukarudi pembeni.
akautoa. Akautoa. Ile watu washasimama hiyo.
Sasa uliporudi pembeni ndio ukakutana na the Brazilian mwenyewe magician. Uwe na heshima.
Clatous Chota Chama.
Uwe na heshima Chagamba. Yaani nakwambia hivi umemwona na anajua kabisa ukubwa wangu mimi kwenda kuamua hii mechi.
Ulisema ya kwamba
Angalia Tale Allan Okello anapokuwa nyuma mstari na anapokuwa mbele ya mstari. Na anaposema mimi hapa
nimemaliza
eneo langu sitaki magumzo yenu. Sitaki.
magumzo.
Unajua Chagamba kuna magoli Chagamba wala hahitaji nguvu. Ndio lile goli ambalo nataka kufunga Anicet.
Ndio.
Umeona? Ndio kitu cha Chagamba tunarudi pale pale. Kocha Yanga akaenda kujaribisha silaha kwenye uwanja wa vita na imemlipa. Umeona? Yule Edmund anahitaji nguvu tu kusukumizana sukumizana. Tia Mligo kule akapambane naye. Huyo Mligo kama Patrick Evra jana Chagamba wewe.
Wacha, wacha we. Yule uliona
Gamba wewe. Goma limekuja kwanza ni magician. Yaani kama jamani, msimnyime usingizi Edmund, kama wewe ungefanyaje?
kama atakwenda hivi, akautoa mpira. Kule kuna wakati mimi nilikuwa naona huyu anatoka sasa hivi huyu.
Nani?
Huyu anatoka sasa hivi.
Yule Tule.
Yule alikuwa na injury yule.
Yule Tule alikuwa anapiga mzigo kama Taribo West wewe wa Nigeria.
Wacha we.
Alafu chini tukamwingiza Brahmani Shishi Kagawa, kawalishe. Wewe Chagamba wewe. Waliombea penati.
Eh?
Waliombea penati.
Mimi mwenyewe nilikuwa jezi penalty sasa hivi tunaenda.
Waliombea penati. Alishi. Maana yake katika eneo lao la kuzuia.
Ndio.
Chama sipate utulivu kwa sababu key yetu sisi the Brazilian.
The Brazilian ndo.
Kwani Chama akazaliwa wapi? Timamu alikuwa nao Che Guevara anafanana nao.
Hapana.
Angalia utimamu wa Ibrahim Traore unafanana nao.
Hapana.
Ndio Chama. Yaani Chama ukiangalia kama wale walokole wanaokaa nyuma wanamsikiliza kiongozi wanaoshika Biblia hivi. Kifanya.
Akaficha mpira.
Sasa Yanga walijua refari Arajiga. Walijua Arajiga.
Walijua?
Arajiga. Au mjomba kaya wako mwe. Hapo bwana mdogo aliponifurahisha kaenda kushangilia kama David Trezeguet. Trezeguet unajua alishangiliaje? Trezeguet alifanya hivi Chagamba. Akafanya hivi.
Niko hapa kuthibitishia kwamba bingwa wa Muungano 2026 ni mnyama Simba kutoka mitaa ya Msimbazi, na usisahau ya kwamba mechi iliyomsababisha kuwa bingwa amemchakata mtani wake Young Africa ni goli 1 tu kwa 0. Wakati mimi nasubiria nikanywe maji kusubiri penalti tu zipigwe, ikapigwa moja tu afu chuma ikaishia hapo hapo. Nikukumbushe ya kwamba ni mara ya 7 mfululizo Simba na Yanga wakikutana, lakini Simba akiambulia sare moja na ushindi mmoja. Je, ni kwamba Simba ameanza kuukataa uteja? Kabla sijampelekea Miraji mara moja Kipaza ambaye alikuwa anakuambia kwamba kumfunga Young African ni zaidi ya kombe. Nataka nikwambia kwamba tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance. Hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako zote za kibima. Ukikumbuka ya kwamba iko bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, pikipiki, bajaji pamoja na gari lako, lakini vile vile inapatikana bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi, bila kusahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya biashara yako. Wao wanapatikana makao ya makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Press, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima utaipata bima kutoka MGen. Cha msingi utakapofika pale, kodi ni moja tu, waambie nahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima bora kutoka MGen. Usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Serenity Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lake kuu ni kuiongeza kinga yako nguvu ya kuweza kupambana na magonjwa nyemelezi. Hapa utapata huduma kama spa, sauna pamoja na massage. Usisahau ya kwamba utaondolewa sumu mwilini, lakini utaondolewa taka mwilini. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Nyororo Fashion ndo watu pekee wanaokupa t-shirt. Miraji, hicho kikombe kina nini leo? Eh? Hicho kikombe kina nini leo? Usisahau kwamba Nyororo Fashion ndo watu pekee wanaokupa jezi pamoja na t-shirt kali ambazo fuata mara 50 hazipotezi ubora wa rangi wala saizi yake. Wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru pale, lakini Usisahau ya kwamba KingBet wanakuambia beti na ushinde kifalme. Huku ukumbuke ya kwamba ukifungua akaunti yako mpya na KingBet utapata shilingi 2000 kama kianzio chako cha mkeka wako wa kwanza. Lakini ukiwekeza ama ukiweka shilingi 1000 kwenye akaunti yako na ukabetia mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, unaingia kwenye draw ya butua kwa buku ambayo inakuwezesha wewe kujishindia TV, pikipiki, bajaji na mengineyo, bila kusahau friji iko hapo. Ilikuwa ni kilio cha Miraji mara moja kwa muda mrefu mrefu mno, ya kwamba anachokihitaji ni at least amng'ate mtani wake apate hata goli moja, iwe kwa udhulumishi, iwe kiuhalali, kwa penalti ama chochote kile, ili mradi tu mechi ishe. Yanga amepasuka jana, Yanga akapasuka bana. Miraji, kabla sijakupa kipaza, nakumbusha na familia ya kwamba kampeni ya kuwachangia watoto yatima iko wazi na unaweza ukachangia kuanzia sasa kupitia 0769 43 49 67. Hapo jina la usajili wa namba hiyo ni Miraji Hamisi mara moja, lakini usisahau ya kwamba tunapokea kidogo kidogo, ahadi pia tunapokea, lakini na kitu ambacho kinaweza kutumika kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu tunakipokea pia. Ukumbuke ya kwamba watoto yatima changamoto zao huwezi ukazimaliza kwa siku moja, lakini tunatamani siku ambayo tunakwenda kuwatembelea iwe ni siku ya kuwapa faraja kweli kweli. Miraji mara moja hapa, sikwambii utie neno hapa. Mimi nataka kwani Miraji hichi kombe leo kina nini?
Gamba, ushai kupata mialiko vikao vikubwa vya madigala?
Madiga, mimi nimepata kimoja tu.
Wakiwa wanasalimiana wakiwa mbali wanafanya hivi.
Wanafanyaje? Ananyanyua tu yani.
Yaani digala mwingine ipo mbali ndo ameonana wanafanya hivi.
Anafanya hivi. Ndio ameonana hiyo. Vile vikao vya maneno matatu.
Unasikia anafanya hivi afa anafanya hivi.
Imetosha hiyo. Kwanza Miraji dakika 120. Lakini kikubwa ambacho kimetokea ni kwamba ahadi yako ama lile ombi lako la muda mrefu sana kwamba unatamani umpasue tu Yanga, umpasue tu, imetimia. Kwanza unajisikiaje?
Chagamba. Yaani ndugu yangu leo ukiniona mchana nasinzia hata usishangae.
Kwa nini? Haujalala?
Unalalaje? Unalalaje? Ai.
Haujalala.
Simu inatoka Brazil, simu inatoka Uingereza.
Ndio.
Chuma inatoka Uingereza inahamia Afrika hapo Ghana. Inatoka Ghana inaingia kwa wanangu African Joy.
South Africa.
South Africa.
Joburg.
Joburg. Sio unanielewa? Inatoka Joburg simu inaingia Pretoria.
Ndio
Yaani unaongea na wana tu. Nikaona kwani tulikuwa tuna losto.
Sio peke yako yani.
Baba, hiyo Lindi watu hawajalala.
Miraji, tuzungumze dakika 120, masaa matatu watu wako uwanjani. Tuzungumze kile ambacho tumekiona. 120 wachezaji wanacheza mchezo mmoja wa fainali huko Yanga akiondoka amepasuka. Turudi kwenye dakika 90 ambazo mlizicheza, 30 za nyongeza. Mchezo ulikuwa namna gani?
Chagamba. Dakika 90 kwanza. Mchezo ulikuwa mzuri afu mchezo ulikuwa kiufundi sana.
Kiufundi.
Unajua Chagamba, Yanga alienda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita.
Alitesti silaha vipi?
Lakini zile silaha alizoztesti kwenye uwanja wa vita zilimlipa.
Zilimlipa.
Chagamba, mimi sikutarajia kama Yao Kouassi jana angeanza afu angecheza kwa ubora kama ule.
Wakati alikuwa hana.
Ile Chagamba, unajua umetesti silaha kwenye uwanja wa vita ujue.
Ndio.
Tunaujua ubora wa Yao Kouassi, tunaujua uzoefu wa Yao Kouassi. Lakini Chagamba
hakuwa na
mwendelezo mzuri hapa karibuni. Sio unanielewa ile mechi moja kwa moja ukiwauliza mashabiki wa Yanga hata 10 wanampa Israeli Mwenda.
Chukua kidagaa. Kwani kidagaa kile? Kile kilikuwa sio kidagaa.
Ile sio kidagaa wewe. Si ndio maana nakwambiaje umeenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita?
Ndio.
Maana yake sio kidagaa. Yaani wewe uwanja wa vita ndio unaenda kutesti. Bwana Igoma sio litakubali, afu chuma imefatuka.
Ngoma ikaenda.
Na vile vile mimi sikuamini Chagamba ile mechi kama angeenda kupewa Mohamed Damaro.
Kwa nini?
Afu Duke Abuya akiwa juu.
Ndio.
Bwana nakwambia Chagamba, kocha wa Yanga kaenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita afu imemlipa. Chagamba, yani ungeniambia nipange kikosi cha Simba, alafu nipange kikosi cha Yanga. Yao Kouassi hayupo, Mohamed Damaro hayupo. Umeona? Ukija kwa mnyama, Kante alikuwa hayupo Chagamba.
Usingempanga
Kante. Kante kwangu alikuwa anzi.
Kwa nini Kante asinge?
Hata Libasi alikuwa anzi.
Ulichokipanga juzi kilikuwa kina Libasi.
Yani Kante Libasi walikuwa kwangu mimi hawaanzi. Mimi pale lazima angeanza Maema. Namfinyia Mpanzu, namfinyia Aniseti. Umeona? Kwa watu watatu ningemuongeza na Chama. Alafu vile vile ningemuongeza na Ino.
Ndio.
Alafu hapa chini naenda kumfinyia mtu mmoja tu, Yusuf Kagoma.
Peke yake.
Lakini Chagamba, ukitaka kujua Chagamba ile taaluma ya watu, angalia umeona Mohamed Damaro kwa nini alicheza na angalia Chagamba kwa nini Kante alicheza.
Tupe sababu.
Cha kwanza heshima wa mchezo, kwa sababu makocha wote walijua kabisa mchezo lazima utaamuliwa kwa makosa ya kujirudia na mchezo utaamuliwa kwa spidi.
Sasa lazima upate viungo wengi wa kukaba. Simba ataondoka spidi, Yanga ataondoka spidi kwenye kushambulia.
Ndio.
Sasa ukiweka viungo wengi ambao wana asili ya kucheza tofauti ya kukaba, huu mchezo unaweza kuamuliwa kwa dakika za mapema sana. Ndio maana sisi tukamwanzisha Kante.
Kukimbizana
Ukimwangalia Kante na Yusuf Kagoma, Chagamba unawahesabia matukio mara ngapi walivuka mstari wa kati kwenda kwenye upande wa Yanga.
kwenye upande wa mpinzani.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ukimhesabia Mohamed Damaro mara ngapi alivuka mstari wa kati kwenda kwenye lango letu sisi Simba. Sijui unanielewa? Sasa hiyo Chagamba ndio heshima, umeona, ya taaluma, umeona, ya makocha.
Ya mchezo wenyewe.
Ndio maana kuna kipindi tunasema tuheshimu taaluma ya makocha.
Ndio.
Wewe unaweza ukasema Mohamed Damaro kacheza alafu nyingi, alafu kocha hajamwadhibu, tunakubali. Lakini jiulize kwa nini Mohamed Damaro kacheza. Na kipindi Mohamed Damaro anacheza, nenda kahesabu Simba sehemu gani alikuwa na makali. Cha kwanza, Chama alikuwa anafukuzwa kabisa, asiwe na utulivu katika eneo.
Baki huko huko.
Katika eneo ambalo Yanga wanaona kwa wao hatarishi.
Hatarishi.
Maana yake katika eneo lao la kuzuia.
Ndio.
Chama asipate utulivu kwa sababu key yetu sisi the Brazilian.
The Brazilian ndo.
Kwani Chama kazaliwa wapi?
Lakini Miraji mbona hapa unapenda kuchanganya? Mimi najua mambo ya Lusaka. Sisi tumekubaliana mambo ya Lusaka.
Chama Lusaka kahamia tu kwa baba yake. Chama kazaliwa Brazil katika mji wa Santos, mji ambao alizaliwa Pele, alizaliwa Ronaldinho Gaucho. Ndio maana nikakwambia Chama mwite Chama tu, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza kazaliwa Brazilian.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Tuendelee. Ndio.
Cha kwanza uze Brazilian kwanza asipate utulivu.
Abaki huko huko.
Lazima abakie kule kwa sababu the Brazilian akipata utulivu, huyu ana makalama yake. Chama akipata utulivu, watu wote makalama yanawaingia, utulivu na kwa kutosha.
Ndio.
Wakafanikiwa hilo jambo. Chama mipira mingi ya kuanzisha mashambulizi, Chama alikuwa anaanzia chini ya mstari wa kati, asogei juu.
Hasogei juu.
Sasa Chama ukimpa gap kubwa la kuanzia chini, Chagamba, yani ile, yani unaweza kusema ile ladha ya Brazilian uipati. Ladha ya Brazilian ukitaka kuipata, Chama shambulie, umeona akipita mstari wa kati afu akiwa free ndio unapata ile ladha. Yanga alifanikiwa na nani alikuwa anamsukumiza hayo maeneo yote? Alikuwa anamsukumiza Mohamed Damaro akisaidiana na nani? Akisaidiana na Maxi. Umeona hapa kati.
Hapa sio Mudathiri hapa.
Mudathiri yeye ndo aliachiwa sasa timu kuiendesha.
Maana wewe utaipandisha muda gani?
Timu anaiendesha vipi?
Ndio.
Amwangalie Allan Okello, umeona, amwangalie Prince Dube, afu kwa muangalie Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Ndio.
Lakini hapa chini tuna usalama, maana yake hata mpira ukifia kati tuna idadi ya watu wengi ya kukaba.
Utapokonywa pale. Ndio.
Shadrack Kiboka nilikwambia Chagamba, uwezo wa kucheza mchezo mmoja nao.
Mwendelezo tu.
Mwangalie Shadrack Kiboka jana, watu wamemwambia unaweza na ni kweli. Shadrack Kiboka anafanya utulivu.
Ndio.
Angalia Chagamba alivyokuwa na mnyima uhuru, alivyokuwa na mnyima uhuru Libase.
Basi anakuambia wewe tunabaki mimi na wewe hapa.
Sio, unanielewa?
Mimi na wewe leo tunachumba hapa.
Nenda kamwangalia Yao Kouassi alivyokuwa na mnyima uhuru Aniseti. Brother, mimi nimecheza na wewe, mimi nakujua. Ndio pale Chagamba ndo tunajua, ndo tunakuja sasa kuheshimu taaluma ya mtu. Mtu anaona kabisa Chagamba umchezo unamfaa kwa sababu ule upande, umeona atacheza mtu fulani. Na huyu mtu anajua tabia yake, Chagamba anakupa mechi. Hii ni taaluma.
Ndio.
Na vile vile umeenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita. Maana yake Aniseti angecheza kwenye ubora mkubwa kuliko Yao Kouassi. We, Pedro alikuwa na maswali mengi sana ya kujibu.
Kwamba kwa nini umemwanzisha huyu wakati sio kawaida yako?
Kwa nini
Mwenda yuko nje.
umemwanzisha Jeshi wakati Mwenda ipo sawa?
Ndio.
Lakini mwangalie Jeshi kwenye kukaba, mwangalie Jeshi kwenye kushambulia, kwenye kuvunja mistari miwili. Angalia Jeshi alivyokuwa anafanya utulivu kwa Allan Okello. Na mimi Chagamba nilikwambia katika mchezaji wa kuchungwa namba 1 Yanga ni Allan Okello.
Ndio. Sio Pacome.
Pacome chochote anachokifanya ni mwendelezo, lakini Allan Okello mechi anaitaka.
Ulisema kwamba
Na anajua kabisa ukubwa wangu mimi kwenda kuamua hii mechi. Angalia hatari Allan Okello anapokuwa nyuma mstari na anapokuwa mbele ya mstari na anapocheza kwenye mapana ya uwanja. Angalia zile cross zake zinaitwa kijiko.
anachota hivi hivi.
Chagamba ilikuwa hatari.
Kuna mbili kama alizipiga pale.
Chagamba ilikuwa hatari. Huyo Tule, yani Chagamba jana kupo kuna bato takriban tatu.
Ya kwanza.
Kupo kuna bato ya Tule na Prince Dube.
Ndio.
Alafu kupo kuna bato ya Aniseti na ya Ujeshi, alafu kupo kuna bato ya Mohamed Damaro na Yusuf Kagoma.
Na Okwasi.
Baba ilikuwa balaa hiyo.
Wacha pale katikati pale. Pale katikati pale. Vunja ni kuvunja.
Chagamba jana tumepata burudani baba.
Nyosha kikombe, nyosha kabisa kwa hivi.
Kidigala hiyo. Yupo mbali kule, lazima msalimie.
Yuko mbali kule. Ndio, ndio.
Lazima msalimie Kidigala. Sijui Chagamba ananielewa.
Bato zilikuwa tatu hizo.
Bato zilikuwa tatu. Ndio maana nikakwambia hivi Chagamba, tukihitaji kumfunga Yanga, angalizo langu mimi kwa viongozi, kwa wachezaji, Chagamba lazima tuwe makini kupunguza makosa kujirudia.
Hasa nyuma huku.
Haswa nyuma. Kasari apunguze makosa, Tule apunguze makosa. Umeona? Alafu wachezaji wajitoe zaidi ya ule mchezo uliopita tuliosuluhu.
Ndio.
Yanga tuna uwezo wa kumpasua kwa sababu ukitaka kumfunga Yanga uache kazi ufanye kazi. Chagamba ndo kitu kilichoenda kufanyika.
Ndio.
Angalia Yanga tulivyokuwa tunawanyima nafasi Chagamba kipindi wao wakimiliki mpira. Kipindi wanakuja kutaka kucheza kwenye mapana uwanja au katikati kuufinya uwanja. Chagamba mwangalie Kante na Yusuf Kagoma jinsi walivyokuwa wanatembea. Kuna kipindi walikuwa wanatembea hivi Chagamba. Umeiona hiyo?
Yaani hawapishani.
Umeiona hiyo? Hawapishani. Yaani kama wanatanua hivi afu wakirudi wanamume wanafanya hivi.
Hamna anaenda mbele.
Wakisogea wanasogea hivi macha mpira kwa Mpanzu au mpeleka mpira kwa Chama afu wanarudi hivi.
Lakini Miraji ndio
Chagamba ile ni heshima, ndio kitu ambacho anachokifanya Mohamed Damaro. Alafu Mudathir haya kaachua free, chezesha timu unavyohitaji wewe. Mwangalie Chagamba Mudathir haya alivyokuwa kwenye ubora wake. Ndio maana nikakwambia Chagamba katika kosa kubwa Yanga litakuja kwa gharimu na pengo lake utakuja kuliona. Subiri tarehe 3 utakuja kuliona pengo la Mudathir haya.
Miraji, mimi nimemwona Hassan Kante namna ambavyo alikuwa anacheza jana. Alikuwa havuki, alikuwa anabaki huku chini. Si ndo nane ile?
Chagamba hauwezi ukavuka kwa sababu ukimwangalia Kante na Yusuf Kagoma namba 6 umjui, namba 8 umjui. Kwa sababu gani? Lazima uwe na heshima. Kwa sababu Yanga wanaweza wakashambulia watu watatu, si ndio? Wakawa na hatari.
Ndio.
Kipindi ambacho nyinyi mmeenda kushambulia mpira hujaisha, maana yake hujafika sehemu ambayo nyinyi mnahitaji, si ndio?
Okay. Kwa huyu asipunguze idadi ya huku nyuma.
Asipunguze idadi, maana yake ukimwacha Yusuf Kagoma lazima Yanga watakuwa na makali zaidi kwa sababu wa pembeni wataondoka.
Ndio.
Maana yake unamwacha Tule, Lucien Deloki na Yusuf Kagoma watatu. Haya, na Yanga wakija watatu nategemea kinatokea nini?
Hiyo imeisha.
Sasa sisi lazima tuwe watu watano kwa sababu wa pembeni lazima wataondoka. Katika watu watano ndio wale wawili wanapishana hivi. Umenielewa sasa?
Ndio.
Maana yake kwenye kupishana hivi nazungumzia Kibabage kaondoka. Nazungumzia Shomari Kapombe kaondoka. Umeona sasa wawili ndio wanaenda kuziba kwenye, umeona kwenye yale maeneo hao wanaenda kucheza kama mafulbeki. Umeona? Alafu hapa kati hapa Chagamba wanaendelea kuwa watu wawili. Maana yake Chagamba akiwa na idadi ya watu watatu au wawili, sisi tuna idadi nyingi ya kuzuia.
Miraji, mpaka mchezo wa jana unachezwa, aliyekuwa na safu ya ushambuliaji bora alikuwa Young African.
Ndio.
Tuwazungumzie mabeki wa Simba.
Kuna kitu kimoja hujakiweka tena.
Kipi?
Na safu ya uzuiaji bora.
Uzuiaji alikuwa nao Simba.
Hapo endelea hapo.
Kwa tuizungumzie safu ya ushambuliaji ya Young African ilizuiliwa vipi na safu ya ulinzi ya Simba? Maana kuna watu walipiga shoka pale nyuma pale mpaka nikasahau.
Unajua Chagamba, nakwambia kitu kimoja. Chagamba sisi furaha yetu kumpasua Yanga. Angalia leo tulivyokuwa tuna furaha.
Mko wengi leo.
Yaani Chagamba sio leo tupo wengi. Imefika hatua mpaka leo mpaka muda huu wana Simba hawajaamka. Angalia barabara zilivyokuwa nyeupe. Watu bado wamelala. Watu wamefanya utulivu. Na Mwenyezi Mungu katuletea neema leo asubuhi kashusha mvua. Basi watu ndio wanafanya utulivu wa kutosha. Sio unaelewa Chagamba?
Sawa.
Chagamba sisi ndio kiu yetu.
Ndio.
Kitu ambacho Chagamba sisi tulienda kukifanya kwa Yanga mpaka safu yake ya ushambuliaji imeonekana kama ina kazi.
Ikaonekana kama haina kazi.
Chagamba cha kwanza kupunguza makosa. Cha pili Chagamba wachezaji wa Simba kujitoa sana. Yaani Chagamba mimi nakwambia ukweli. Umemwona Tule? Umemwona Tule? Chagamba kazi alofanya jana Tule, Lucien Deloki kaonekana kwa sababu ya rangi. Nakwambia Chagamba akili lai. Yule Lucien jana kaonekana kwa sababu ya rangi. Unajua kitu cheupe Chagamba hata kikiwa mbali kwenye kiza kinaonekana. Lakini kitu cheusi kikiwa kwenye kiza ndio cheusi.
Utakiona. Kwa jana haikichofanya Rusha na kaonekani rangi.
Ni rangi, lakini mwangalie Tule.
Lakini mamba kaipiga shoka yule.
Angalia shule aliyopiga Tule, ndio mchezaji ambaye alikuwa na makosa kujirudia kabla ya jana.
Kabla ya jana hiyo. Ndio.
Sasa kaenda kuficha makosa yake, alafu alikuwa analeta usaidizi mkubwa sana kwa Nickson Kibabage. Kwa sababu Prince Dube, hatari ya Dube.
Alafu Miraji.
Dube anakushambulia kutokea pembeni na Dube anakushambulia kutokea kati. Sasa yule Tule alivyokuwa anaondoka na Dube, akienda pembeni Nickson Kibabage anaenda kufinya ndani, anakuwa kama sentafu. Yeye anaondoka naye. Kwa sababu gani Chagamba? Ukimwachia Nickson Kibabage, si ndio? Chagamba Kibabage anaweza akashambuliwa na watu wawili.
Ndio.
Manake yao anaweza akaja, ikapigwa V, ikishapigwa V unajua ndani kuna nani? Naogopa mpira unaokuja hivi unauona kwa sababu hujui nyuma yako ipo nani.
Kuna nani?
Sasa huyu asipige cross. Sasa huyo Nickson Kibabage huyu akienda kushoto wengi ya ndani.
Kwa
Akija kati mimi namalizana naye hapa kati.
kujituma.
Ndio maana jana ukija kuangalia Nickson Kibabage kazi yake kubwa ilikuwepo kumaki Max Nzengeli. Yaani maana yake asije tena kuvuka mstari wa kati. Yaani yeye awe chini kule kule kwenda kumsaidia Mohamed Damaro.
Kwa Miraji, kilichosababisha jana msiruhusu goli ilikuwa ni safu ya ulinzi ilijituma zaidi.
Ubora wetu.
Ila Tule kuna wakati mimi nilikuwa naona
Sisi tumemaliza muungano, hata mwamba hujagongwa wa Simba.
hata mwamba hawajagongesha
Hata mwamba. Mechi zote tatu hakuna mtu aliyogongesha mwamba.
hivyo kweli.
Sikarudie mechi.
Hakuna aliyegonga mwamba.
Karudie mechi.
Tule kuna wakati mimi nilikuwa naona huyu anatoka sasa hivi huyu.
Nani?
Huyu anatoka sasa hivi.
Yule Tule.
Yule alikuwa na injury yule.
Yule Tule alikuwa anapiga mzigo kama Taribo West wewe wa Nigeria wewe.
Wacha wewe, wacha wewe.
Wamemshuhudia Taribo West wa Nigeria, afu kuna kinanda fulani kinapigwa pam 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 pam. Wewe mtangazaji unasikia Taribo West, George Finidi, JJ Okocha, oh, Babangida, Baba Yaro. Nigeria hiyo. Taribo ndio tule jana huo mzigo alikuwa anapiga jana.
Jana.
Anamwambia Rusha Deloki tulia.
Wewe utaonekana
Asili ya Simba nyeusi, Sio nyeupe.
sio nyeupe. Lakini mnamsahau Rushine. Miraji, mtu zungumza kitu kimoja. Kuna shambulizi moja alianzisha Mpanzu.
Ndio.
Akaikata, alikuwa anatokea
Ah, hapo unakosea sasa. Mpanzu mwite kwenye majina yake yote matatu.
Elie Mpanzu Kibisa.
Safi sana,
Alitoka nayo pembeni hivi. Akati anaingia nayo ndani. Anataka kuitoa hivi Mudathiri sasa akaipita nayo.
Ndio.
Ikawa ndogo ikaenda kwa Anicet, nikasema imeingia hiyo.
Unajua Chagamba kuna magoli Chagamba wala hahitaji nguvu.
Ndio.
Ile goli ambalo nataka kufunga Anicet. Umeona? Ndio kitu cha Chagamba tunarudi pale pale. Kocha Yanga kaenda kujaribisha silaha kwenye uwanja wa vita na imemlipa. Angalia ubora uliofanya Yao Kouassi. Kajua kabisa hii hatari lazima ikafie ndani. Katoka kwenye upande wake kaja kuleta usaidizi.
Kwa katikati.
Kipindi hiko Ibrahim Bacca anakabia macho, Bakari Nondo Mwamnyeto anakabia macho, wanasubiri tu nini kinatokea. Na yule mwanamume alikuwa anapeleka kule kwenye mashimo ya panya kule pembeni.
Pembeni Ile ilikuwa shambulizi la goli.
Kule. Lile liko kamba. Ndio maana mwenyewe ya ujeshi anavyojua ubora wa nani wa Anicet. Akasema oya, oya wanangu, ile liko kamba, mwenyewe akajipa maopu.
Turudi sasa kwenye kiwango cha Allan Okello jana dhidi ya golikipa wenu na mabeki wenu.
Chagamba, Allan Okello alikuwa na kiwango kizuri sana jana. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ila mpira tu ndio umeamua. Na mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba.
Ndio.
Baada ya dakika 90 kuisha, si ndio?
Ndio.
Kosa kubwa alilofanya kocha wa Yanga kwenda kuwatoa wachezaji ambao wanao uwezo binafsi wa kwenda kumaliza mechi.
Ndio. Na huenda hii ndio iliua mechi yenyewe.
Hicho ndo kitu ambacho Steve Barker alipoenda kumuini. Steve Barker kaona kabisa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Chama hana ubora wa kupata utulivu. Na kwa nini hana ubora wa kupata utulivu? Yanga washajua kama hatari ya Simba ipo kwa Chama, lazima huu Chama tumfukuze, kuna baadhi ya maeneo asio na utulivu.
Sky.
Wakafanikiwa, lakini alijua mchezaji mkubwa anahitaji nafasi kwenda kumaliza mechi.
moja
Pedro hakulijua hilo jambo. Mechi kama ile huwezi kwenda kumtoa Allan Okello, mechi imemkubali. Huwezi kwenda kumtoa Pacome, mechi imemkubali.
Mudathiri Yahya.
Unaenda kumwenda kumuingiza mchezaji, tunajua hatari yake, lakini bado Depu katoka majeraha. Depu anahitaji usaidizi kutoka kwa Allan Okello na Pacome wawe kwenye fomu.
Alafu pia Depu anaingia pale ambapo
Sijui unanielewa? Sasa wewe Depu unapoenda kumuingiza Edmund, wewe unasababisha Mligo akapumzike.
Lakini vile vile
Edmund yeye ndio wote ataka mgongane gongane tu pepe pepe. Ile mechi inahitaji utulivu, inahitaji nafasi, inahitaji maamuzi.
Pia mimi nimezoea Depu anaingia kati Yanga wanapiga sana golini afu hakuna anayefunga.
Chagamba.
Jana hata golini
Chagamba iko sasa, ndio maana nikakwambia watu ambao walikuwa na usababisha.
Ndio unamweka
Yaani wewe unamweka Depu eti Chagamba, umeona Yanga, umeona Yanga.
mpira golini haufiki. Utamlaumu.
Yanga kama Mandojo na Domokaya. Huyu akipiga chorus, huyu anapiga vesi. Umeona? Yaani kuna baadhi ya wachezaji Yanga ubora wao wawe pamoja. Unavyomwona Allan Okello anamtegemea Pacome.
Ndio.
Umeona unavyomwona Pacome anamtegemea Allan Okello. Umeona unavyomwona Allan Okello anamtegemea Mudathir Yahya. Sasa hao wote watatu umechomoa, nini kinaenda kutokea?
Unaanza kutengeneza kikosi ndani ya mechi.
Sasa ukitaka kuamini Chagamba, sisi tulipata utulivu. Angalia baada ya watu kutoka. Sisi tukamuingiza pale Abdulrahman Shishi Kagawa.
Ino Jospin Luemba.
Sanaa ya mpira hiyo! Sanaa ya mpira hiyo Gamba. Ah, baba wewe. Chagamba yule mtoto anajua mpira yule.
Alikuwa na dribble, anapita kama nyoka katikati hivi.
Chagamba yule mtoto anajua mpira yule Chagamba eh. Wewe ushamshuhudia Hemerson wa Brazil?
Hapana.
Alikuwa anacheza Olympic Lyon. Ah, Chagamba bado janja. Yaani ukimchekimo yule ino kama Hemerson kama Abdulrahman Shinji Kagawa, Chagamba muda wote mpira anautaka. Angalia zile tani zake zile. Anakwambia soma soma tena, elimu haina mwisho. Chenga yake Abdulrahman Shinji Kagawa. Chagamba sisi tukaingiza sanaa ya mpira pale.
Namba 10 mgongoni.
Tukamuingiza afu tukaingiza the Brazilian Africa.
Nani?
Si nyuma Ema.
Ah, ndio.
Sasa Brazil Afrika ni nani?
Maema.
Sasa si Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Tuna Brazil America, tuna Brazil Afrika tukaeka pale. Alafu chini tukamuingiza Abdulrahman Shinji Kagawa, kawalishe. We Chagamba wewe. Waliombea penati. Waliombea penati.
Mimi nilikuwa jezi penalti sasa.
Waliombea penati. Yaani ilifika hatua mpaka Pedro akataka kujifanyia sabu. Akakabe. Tulivyochafukwa. Sasa mbele hakuna utulivu.
Ndio.
Mbele tena Yanga shughuli hawana.
Ndio.
Washatoa watu ambao sisi walitulaza na viatu. Yaani walishatoa watu Chagamba, sisi wanatuweka roho juu juu kama tunakula tambi, kwa sababu Allan Okello kwa kigusa mpira tu Chagamba. Hata akiwa mbali wa Chagamba kuna pasi moja ilipiga ile kijiko, Prince Dube alishindwa kufanya utulivu. Yaani kile kichwa alikipiga kati tu. Lakini kile kichwa angekipiga mdundisho pembeni,
Tayari sasa hivi tunazungumza mengine.
Mwanangu Tanji Kasari, Chilavert aka Kobisi. Jana alitulia, anambia mwanangu, anambia Rushenderoki, wanasema mguni hakuna mali, leo nitakuonesha. Anavunja mstari wake mmoja.
Ndio.
Anatulia, anasogea. Ndio Chagamba anajifunza.
Ndio.
Kitu chochote kinaanza mdogo mdogo. Sasa Chagamba washafanya hizo sabu, kinategemea nini?
Ndio. Walishaua
Ndio maana ukitaka kumuona Steve Barker alikuwa anahitaji ushindi tusifike kwenye penati, si ndio? Baada ya Yanga kumtoa Pacome tu, sisi tulimtoa nani?
Mkaja mlimtoa nani vile?
Yanga si walimtoa Pacome, wakamuingiza pale Andambwile akavunje kuni.
Ndio.
Si ndio?
Maana yake wanakaba.
Sisi tukatoa Pacome, maana yake yani kwa sababu tulivyomwona Depu, tukaona anajikaba mwenyewe bado yupo kwenye ufiti. Kabaki nani? Prince Dube.
Mpira kwenye kule
Kabaki Dube. Sasa Dube hawa na mume wawili, Dube atafanya nini? Maana yake hamna usaidizi. Umeona? Yule Edmund anahitaji minguvu tu watu kusukumizana sukumizana. Tia Mligo kule akapambane naye. Huyo Mligo kama Patrick Evra jana Chagamba wewe.
Wacha, wacha we. Yule United ya?
Wacha Gamba, jana kwanza umeona sana ya mpira. Unatoa Nickson Kibabage unamuingiza Patrick Evra Mligo. Ba! Nickson Kibabage anatoa ile mita tu ukiiona angekutana na mwanangu Dimitar Pantev.
Na hivi
Mifumo juu ya mifumo ile.
Miraji, mtu tuzungumze kitu kimoja.
Bado umenielewa?
Nimekuelewa.
Akaingizwa Antonio Mligo. Afu Steve Barker anamwambia bwana mdogo sikiliza. Mimi najua Nickson Kibabage hakuwezi sasa hivi upo kwenye fomu yako. Nenda kamuoneshe Nickson Kibabage. Aya. Hey. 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 Yeah. Baba. Chagamba muulize Israel Mwenda kama alivuka mstari wa kati.
Akaanambia bakia huko huko.
Muulize Israel Mwenda kama alivuka mstari wa kati. Mpaka moto gari moto hiyo.
Vyote vinakuja.
Hiyo hino anakuja Maema anakuja Mligo anakuja. Wewe unapandaje hiyo? Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, Yanga na beki. Yaani yule Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Jana goma liliwakubali.
Wamepiga shoka.
Niweke yule Asinki. Dakika 90 tulikopo tushamaliza shughuli.
Mapema.
Yule Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca.
Kuna zile uko unaziona hii tayari mbona wananyanyuka hii.
Wewe Chagamba, wale wanamume jana walipiga shoka.
Ndio.
Mligo anaenda kuvunja mistari yake miwili Chagamba. Afu Ino Luemba Bramani Shinji Kagawa anambia Mligo tulia, sisi hatuhitaji kwenda kwenye penati kwa sababu si Kobe si tunamjua.
Yaani vipi? Kwamba Kobe si hamna kitu. Kama Kobe si hamna.
Sisi huko hatufiki huko.
Ndio.
Tulia mwanangu. Umemwona Libasse? Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Nimemuona.
Chagamba, sisi leo tuna furaha kwa sababu ya tahadhari yetu. Hivi vitu viongozi wachezaji wanavisikia. Nimekwambia Chagamba, Libasse akipunguza uchoyo, yule bonge la mchezaji. Angalia Chagamba kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Libasse kila sehemu anaangalia nani ipo kwenye riski.
Penye kutoa pasi anatoa.
Angalia lile goli limeanzia wapi Chagamba?
Kwake alipiga ikaenda kwa Mligo.
Goli limeanzia kwake.
Ikaenda kwa Mligo.
Likaenda kwa Patrick Evra akafanya utulivu.
Patrick Evra sio Mligo.
Si unanielewa, akafanya utulivu mwanangu, akataka kuweka mwenyewe atunyanyue.
Nondo kautoa.
Bakari Nondo akautoa.
Akautoa.
Ukarudi pembeni.
Ile watu washasimama hiyo.
Sasa uliporudi pembeni ndio ukakutana na the Brazilian mwenyewe magician. Uwe na heshima.
Clatous Chota Chama.
Uwe na heshima Chagamba. Yaani nakwambia hivi, umemwona Mwalimu Nyerere? Mwalimu Nyerere Chagamba, sisi ndo tunafananishwa na Mwalimu Nyerere. Lakini hauwezi ukakuta ati Mwalimu Nyerere kama mtu fulani.
Hawezi kumfananisha.
Ukuti ndio Chama. Chama huwezi ukamfananisha na Ronaldinho Gaucho, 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 Chama Chama. Ile the Brazilian Chama kazaliwa Brazil kwenye jiji la Santos. Babake alienda kufanya kazi. Kwa hiyo ile nuru ya Brazilian ule utulivu Chama imemuingia kwa sababu anafanya ng'aa, yupo Brazilian America.
Tuzungumze.
Kwa hiyo ile hewa ikaingia ile.
Sawa Miraji.
Alafu kazaliwa kwenye jiji la magwiji.
Tukio lake na Edmund sasa.
Alifanya mambo kama Neymar da Silva ile.
Wacha.
Chagamba.
Hapo yule alitegwa vibaya yule.
Chagamba. Yaani yule mwanamume ile goma limkuja kwanza ni magician.
Alitegwa vibaya.
Yaani kama Jamani, jamani msimnyime usingizi Edmund, kama wewe ungefanyaje?
Kama atakwenda hivi, hapa akautoa mpira.
Kwa sababu unajua Chagamba unaweza ukamlaumu Edmund. Chagamba usimlaumu Edmund. Angalia akili kubwa ya Chama alichokifanya.
Alichokifanya pale. Akaficha mpira.
Sasa Yanga walijua refari Arajiga. Walijua Arajiga.
Walijua?
Arajiga. Au mjomba Kayo wako mwe.
Mjomba nani?
Kayo wako mwe.
Kumbe Mkenya.
Oe! Oe!
Akasema nimeiona hii.
Mimi sitaki masiala, hiyo ni penalty.
Alafu sasa mimi kitu kilichonifurahisha. Kwanza alipuliza filimbi. Alafu akasubiri watu wote wamwangalie kwanza.
Si uhakika.
Akasema pale.
Katulia kwanza. Wasi unajua Wakenya wana asili fulani kama kutoka Bukoba hivi. Alipopuliza filimbi kwanza akatulia mwanamume.
Watu wote wanamwangalia refa.
Akanaangalia umati wa Simba, mmekubali? Kubali miziki? Mmenikubali miziki yangu, hati tumekukubali.
Kama wamemkubali.
Tumekukubali.
Akasema ile pale.
Akasema eka Bakari Nondo Mwamnyeto akaenda akamwambia wewe bwana mdogo.
Kwanza alikuwa anaongea nini?
Nisikilize. Unamkumbuka mwenzako alinifokea nimetoa kadi gani?
Ya njano, wewe nakupa nyekundu.
Akamwambia njano.
Nondo akasema lakini kweli Chama kachezewa rafu pa.
Kama Nondo akakubali.
Kakubali. Unajua Chagamba unamlaumu Edmundi. Kaangalia akili ya Chama.
Kama ungekuwa wewe ungefanya nini?
Unajua nikwambia kitu kimoja Chagamba. Umeona ile penalti aliyosababishwa Stephane Aziz Ki mbele ya Hussein Kazi.
Ndio.
Hussein Kazi hakutaka kwenda kucheza mpira. Yaani Aziz Ki alishamzidi kaenda kweli moja kwa moja kwenda kucheza mwili. Si ndio? Umeona ile penalti ya Libasse mbele ya Fontaine Mandoza.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Chagamba ukimwangalia Mandoza, umeona lile tukio lile kumfanyia Libasse afu Arajiga akakataa. Chagamba Mandoza moja kwa moja akaenda kucheza mwili. Yaani akili yake ipo kwenye mpira. Lakini Edmund ukirudia ile tukio, akili Chagamba ilikuwa kwenye mpira.
Sio mwili.
Sio mwili. Ila akakutana na uchawi wa mpira, akakutana na uchawi wa Brazili.
Watu wakatoa mali pale.
Yaani ndio maana nakwambia Chagamba mchezaji mkubwa kwa mechi anahitaji, yaani anahitaji udogo wa tundu la sindano.
Bas.
Chama katika dakika ya kwanza mpaka tunafika dakika 119 ndio kapata nafasi ile. Alikuwa anahitaji nafasi ile kwenda kuonesha, jamani, mmeniona mimi nimezaliwa Brazil, Zambia kwa baba.
Yaani Zambia alikuwa baba tu.
Baba kwa Zambia kwa baba, Chama Zambia kwa baba na kwa mama. Umeona? Lakini Chama wazazi wake walipopata kazi Brazil, mzee alihama na familia kipindi hicho Chama hajazaliwa, kazaliwa yule kaka yake wa kwanza. Chama anakuja kuzaliwa, kazaliwa kwenye jiji la Santos.
Hivi Miraji hapa unasema ukweli au unanipiga kama?
Babake alienda kozi, kwani hujui kama babake Chama polisi? Babake alienda kozi.
Sawa.
Sasa ile akili ya the Brazilian imemwingia. Basi Chama ule mpira aliuchukua Chagamba. Chagamba. Unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja. Unajua watu ambao wenye makalama hawafanani na vitu ambavyo wanavyovifanya.
Ah, yani ukimwangalia alichokifanya.
Umemwona Sharashid?
Ndio.
Sharashid ukimwangalia hata sasa hivi, ukiambia huyu mchezaji mpira unakataa. Ndio watu wenye makalama.
Ndio.
Angalia kile alikopo nao Nyerere anafanana nayo.
Hapana.
Angalia utimamu alikopo nao Che Guevara anafanana nao.
Hapana.
Angalia utimamu wa Ibrahim Traore unafanana nao.
Hapana.
Ndio Chama. Yaani Chama ukiangalia kama wale walokole wanaokaa nyuma wanamsikiliza kiongozi wanaoshika Biblia hivi. Unawajua wale?
Wanakumbatiaga hivi.
Kiongozi anatoa neno alafu anakaa nyuma hivi. Unajua Biblia unaiweka hapa. Ndio Chama kafanana na wale watu.
Walokole.
Hajakaa kabisa kimpira.
Ila mambo yake tu.
Angalia sasa brain ya Kibrazili. Usimlaumu Edmundi. Edmundi ni yake akacheze mpira. Sasa ulitaka asimame na angesimama angekevu Chama.
Ah. Angekevu.
Kwa yule Mang'ombe angesimama pale. Mang'ombe asingeenda.
Mang'ombe. Ah, Djigui Diarra.
Chama kwenye kukevu, Mang'ombe asingeenda.
Ndio.
Sasa Chama kafanya uchawi wa Brazili. Edmundi kipindi anataka kuchukua mpira ukafichwa mpira afa akachua mguu.
Piga akang'oa stendi.
Edmundi akajua ndio mpira akang'oa stendi, Chama kalala. Chuma kutoka Kenya kwanza ikafanya bam!
Ah, alipuliza kwanza akaganda akaangalia angalia watu.
Afu akanatuangalia. Sisi akanatuangalia sisi vibe. Wanangu mmenikubali? Watu wamekukubali.
Weka hapo.
Mimi kama nani? Wewe sio kama Arajiga. Wewe kama nani? Wewe kama Webu.
Weka hapo.
Unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja. Nimeona kuna baadhi ya waandishi wamemkanyagia sana yule refa kuto kutoa kadi. Wengi sana wamemkanyagia refa.
Ndio.
Kwa nini hakufanya maamuzi ya kutoa kadi kwa baadhi ya wachezaji?
Sawa. Yaani kwa muda mrefu mno.
Tunakubali zipo rafu ambazo zimechezwa kweli hatarishi, si ndio?
Zilikuwa zinahitaji kadi.
Unajua Chagamba, tukio la kadi unaweza ukamtetea refa.
Sawa.
Unamkumbuka Webu?
Ndio.
Tukio alilofanya 2010 finali.
Lipi? Lipi?
World Cup Uholanzi na nani? Na Spain.
Ndio.
Si unanielewa? De Jong anaenda kucheza rafu mbaya sana kwa Alonso.
Kwa Alonso. Piga kifuani.
Lakini Webu akaona hii dakika za mapema mimi nikitoa umeme hii mechi nitaikausha. Hivyo Chagamba, hivyo refa angempa kadi ya kwanza ya njano Mohamed Damaro, angefika hata dakika 20 yule.
Au Yusuf Kagoma.
Au Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma kweli. Kuna chuma moja alienda kumchukua Pacome.
Na kuna mmoja alipita na Mudathiri.
Kuna moja akaenda kupita na Mudathiri. Alafu kuna moja Dickson Kibabage huku alienda kupita na Max Nzengeli. Ilikuwa balaa.
Zile zote zilikuwa zinahitaji kadi.
Lakini refa akaona kabisa hizi kweli zinahitaji kadi. Lakini mimi hii mechi nitakuja kuiharibu. Umeona? Na mimi nakwambia Chagamba, matukio ya kadi yanafichika. Katika matukio yafichiki haya kwenye mchezo wa mpira.
Mawili.
Kataa goli, kataa penati.
Ah, hilo watu hawakusahau.
Aya. Yeye kataa goli la halali, kataa penati halali.
Hawakusahau.
Chagamba, hapo refa huwezi ukamtetea, lakini tukio la kadi unaweza ukamtetea. Unaweza ukasema alikuwa mbali. Unaweza ukasema na ubalance mchezo. Wewe kwenye goli una ubalance mchezo.
Haiwezekani.
Faulo haina faulo haina dakika.
Weka. Wewe weka tu.
Pale mimi nakwambia Chagamba, wallahi wa billahi, chukua kichwa hiki. Angekuwa refa yetu hapa ndani, haki ya Mungu pale hamna penati.
Ile haikuwa penalti ile.
Pale ingekuwa hamna penati. Hawa marefa wetu wa ndani wa mchongo. Wewe unajua ile refa kaletwa na nani?
Na nani?
Aiwa.
Kaitwa nani?
Akisema Zanzibar usije uji ndo
Ah! Kumbe.
hapo watu wamefanywa surprise. Walivyofanywa surprise unaambiwa kila mtu anaenda chooni. Tumekwisha mama. Tumekwisha mama. Basi unajua.
Kumbe ile surprise kumbe. Watu hawakujiandaa.
Unajua. Unaambiwa wale wamekuja kustukiwa saa 4.
Ah, chuma kimeshuka.
Hey! Sio chuma kimeshuka, wanaambiwa refa huyu.
Ah.
Unaambiwa kila mtu anataka kwenda chooni anarudi. Sasa kimwangalia yule mtu aliyomleta refa, wewe unaongea nini?
Wakati ule anakuzuia kuingia Zanzibar na kuruhusu ingie Zanzibar.
Mwenye sehemu yake.
Kwa yule ndio nimemaliza
Akasema mimi hapa eneo langu sitaki magumzo yenu. Sitaki nataka kihalali hapa.
magumzo yenu.
Ndio maana usikii kelele kwenye swala la refa, kwa sababu ukisema kadi ya njano huku njano, ukisema nyekundu huku na nyekundu huku.
Afu
Umeona? Lakini yeye alitaka matukio mawili refa afanye kwa usahihi. Tukio la penati, tukio la goli. Alikuwa anataka usahihi. Si umeona? Penati haina dakika.
kwa dakika zile
Na uwezo ukasema Yanga kafungwa kwa penati, kwani penati sio goli?
ale goli si makosa umefanya mwenyewe.
Eh?
Si umefanya mwenyewe makosa.
Italia wamechukua World Cup kupitia nini?
Penalty.
Chagamba, tuliza akili wewe.
Sawa.
Tuliza akili wewe.
Sawa.
Kuna mchambuzi mmoja anakwambiaje, Simba kamfunga Yanga kajisahau kwa mikwaju wa penati. Yaani uchawa ukikuzidi. Alafu ukicheka na ishara kama yako wewe ya kati hapa. Mwanya. Yule uchawi umemzidi yule. Yaani hataki kukubali ubora.
Miraji.
Alafu sasa Chagamba nakwambia kitu kimoja. Unajua baada ya ile penati ilipotokea, watu wakajiuliza kwa nini Chama ule mpira aliushika yeye Chagamba.
Hilo ndio tunataka tuzungumze. Aliushika mpira muda mrefu afu akupiga yeye.
Chama the Brazilian. Chama alijua kabisa huyu mtu ambaye anatakiwa akapige penati, hii pressure hajawahi kukutana nayo. Ingawa yeye kasogea Wydad, pressure Simba na Yanga achana nayo. Kitendo cha Chama kushika mpira kipindi Yanga wanalumbana, Chagamba sisi moja kwa moja tunajua anapiga Chama ni goli.
Hata mimi nilijua.
Maana yake pale kwanza kila mtu kwanza anaamini ile ni kamba, kumpunguzia pressure yule mchezaji. Chagamba, Chama ana akili nyingi mno. Unajua Chagamba, Chama alivyoondoka alipata tabu alipokwenda.
Alipata tabu gani?
Kuna siku moja nimemkuta peke yake analia Chama.
Ah, wapi? Analia nini sasa?
Ii, dada Chama unalia nini? Nimekula boflo. We Chama, kwani boflo sio chakula? Amekula supu ya samaki. Yaani wengine wamekula supu ya samaki. Chama kapitia mengi baba.
Kwa Miraji ile kitendo cha kukaa na mpira yeye. Mimi nilijua yeye anapiga.
Yaani kukaa na mpira Chagamba yule anampunguzia pressure yule mpigaji ni mdogo, angempa mapema Chagamba yule angetoka kwenye mchezo, kwa sababu sisi juu tungegawanyika. 50 wangesema anakosa, 50 anapata kwa sababu ya ule mpigaji mwenyewe. Lakini alivyoshika mpira Chama huku juu kote tunajua uhakika, kwa sababu tunamjua yule mchezaji kwenye yale matukio.
Au ndio ulibarikiwa mpira.
Chagamba Chama alikuwa hataki kupiga yeye, ila brain akili kubwa. Lazima nimpunguzie pressure hii.
Alafu kuna
Mbona akaja Tule akamwambia wa Chama, si tushakaba sana, unajua tushachoka kule nyuma.
kama kule aliongea naye
Woni Tule alimfuata Chama, si tushakaba sana kule nyuma, si tushachoka huyu.
ilishakuwa shauri.
Ah, watu jua watabiriki huyu.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Maliza mechi tupumzike.
Ndio.
Chama akamwambia tulia. Hii penalti anapiga bwa mdogo, ila mimi ndo napunguza pressure yenu nyinyi.
Inatuliza.
Na ukitaka kuamini Selemani Mwalimu ule mpira angepewa mapema Chagamba angepagawa. Angalia alivyokabidhiwa ule mpira. Selemani Mwalimu kachukua mpira kukaa kwenye kiduara tu mpira ukai.
Yeah.
Ana hema, haya angepewa mapema.
Umegoma.
Chagamba Chama na akili nyingi. Chama na akili nyingi, alijua udogo mpira tukimpa mapema huyu anaweza hapa hapa akadondoka kwa pressure.
Mimi mwenyewe nilivyoona kwamba amekaa na mpira muda mrefu nikajua yeye anapiga mwenyewe.
Umeona? Kipindi ambacho mpira ukai kwenye kiduara, Diarra akazidi kwenda kumzidishia pressure. Mbona upigi sasa? Piga ukose mechi iendelee. Anamwambia piga ukose mechi iendelee. Umeona?
Kwamba piga huko.
Rushine De Reuck akamwambia bwa mdogo, dunia leo ndo nataka ikujue. Yaani wewe kwenda kuida hadi wapi dunia ilikuwa ikujui, leo dunia ndo itakujua.
Akapiga huku mtu akaruka huku.
Yule mwamba alivyoipiga ile penalti za Kibrazilian zile. Penalti utumii nguvu.
Kama anaanza kuvua t-shirt kabla hata kupiga.
Zile penalti anapigaga Kleberson. Chagamba Kleberson unamjua? Umecheki World Cup 2002?
2 na 2 kweli?
2002 umecheki World Cup?
Bado sana hapo.
Bado janja Chagamba wewe janja, hauwezi kumjua Kleberson. Ile penalti aliyopiga Selemani Mwalimu, penalti anapigaga Kleberson Brazil hiyo. The Brazilian hiyo. Yaani sisi jana tulikuwa na Brazilian tu. Afrika kidogo huku wakina Taribo West, hapa kati tunasogea Brazilian. Ile penalti imeenda kupigwa za Brazilian. Umemwona alichokifanya Mang'ombe? Mang'ombe kalala huku, mpira umepita huku.
Wamepishana yani. Wamepishana.
Umepishana mzigo. Hapo bwana mdogo alivyonifurahisha, kaenda kushangilia kama David Trezeguet. Trezeguet unajua alishangiliaje? Trezeguet alifanya hivi Chagamba. Akafanya hivi. Chagamba.
Miraji.
Oya!
Hivi nikuulize.
Kwamba kaenda kushangilia kama David Trezeguet akasema mnasemaje na hilo kataeni.
Mmeiona?
Mnafikiri Arajiga huyu? Hii Kenya Boys.
Kenya Boys.
Au Kaya Komwe. Sio Kaya Komwe. Wewe unatoa macho kwenye ukweli usisogee. Ndio nini sasa hiyo? Si macho yako yatusaidia nini? Weka haki.
Kwamba macho yako yanakusaidia nini?
Yanatusaidia nini? Weka haki.
Weka pale.
Weka pale. Selemani Mwalimu anakuja kutuambia kwa mnasemaje wanetu, tukamwambia Selemani Mwalimu kwa leo sisi hatukudai. Ili trailer tunasubiri picha.
Miraji, ni furaha kiasi gani kuchukua ubingwa mbele ya Yanga?
Chagamba, ukihitaji kombe lolote kwenye hii hapa nchi kwa sasa lazima umfunge Yanga. Chagamba, hivyo vitu sisi ndo tunavyoviongeaga afu watu wanatubishia. Alafu leo hii mpaka sasa hivi watu hawajaamka. Mimi nimekwambia kumfunga Yanga kwa roso tuliokuwa nayo sisi zaidi ya kombe. Angalia furaha tuliokuwa nayo. Lindi watu hawajalala.
Lindi hawajalala.
Watu hawajalala. Lindi watu hawajalala. Oya oya, kama kombe ndio lipo kule. Yaani kama finali imechezwa Lindi.
Yaani kombe la Muungano.
Chagamba, yani kumfunga Yanga, si ndio? Zaidi ya Rosto tuliokuwa nayo. Alafu kitu kingine Chagamba, ukitaka kombe lolote hiyo kisiwani iwe huku bara, lazima umfunge Yanga. Yanga ndo mmiliki wa hivi vikombe, kwani Muungano bingwa mtetezi nani?
Yeye mwenyewe.
Sasa baada ya kumfunga Yanga nani bingwa?
Simba.
Sasa tukimpasua si tarehe 3 NBC si mabingwa. Mimi nakwambia tarehe 3 nga Simba mpe kombe.
Wacha.
Mpe kombe. Na ukitaka CRDB mpasue Yanga. Yaani ukitaka kombe lolote mpasue Yanga kwa sababu ndio mtu ambaye anamiliki hivyo vitu.
Ndio mwenye vitu vyake.
Mwenye vitu vyake.
Mfunge
Watoto wadogo si unaona? Si umeona watoto wadogo wametunga tunga shanga sasa hivi wako wapi?
Chali.
Chali. Wasindikizaji tu. Oh! Kaka Minko. Kipo wapi? Kaka Minko kipo wapi? Nadinho kipo wapi?
Nadinho ndo nani?
Idi nani? Kipo wapi?
Miraji, nikuulize swali la mwisho.
Sasa hao wote wameshindwa kumfunga Yanga.
Miraji.
Lakini wangefanikiwa kumfunga Yanga, walikuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa.
Miraji.
Yaani ukitaka kuchukua ubingwa hapa ndani, mpasue Yanga. Ndio maana nikwambiaje Chagamba, fainali yetu sisi ya NBC tarehe 3.
Miraji, swali langu la mwisho. Ni rahisi kumfunga mtani wako Yanga kombe likiwa uwanjani?
Ah, wewe soma siara. Si umeiona chuma ile? Si umeiona chuma ile? Angalia chuma, unajua Chagamba ile mechi ya jana, yaani kama afya yako kisoda unakufa pale pale uwanjani. Wale wanamume jinsi walivyokuwa wanagongana. Wewe ukimwona mpaka Tule kwa mwili ule anashika bega, sio masiala. Usibabaike na mwili mdogo wa Max Nzengeli, kile kama chuma. Wale wanamume si umeona jana? Si umeona jana? Sasa Chagamba lile trailer, mechi utakuja kuiona Meja.
Nasikia Makawila kapotea.
Makawila akapotea uwanjani.
Hajulikani alipo.
Hajulikani ipo wapi. Mimi asubuhi nimepiga simu haziiti. Na mimi namjua yule Makonde kwenye kupenda Yanga yake. Alafu yule si alienda akahakikishiwa.
Eti 3-1.
3-1 akahakikishiwa. 3-1. Jana kapotea.
Tatu zimeenda wapi?
Alipomwona yule Brazilian alivyofanya mauchawi kalala.
Watu wakashangaa City kwa wapi?
Tukaweka. Aya, alivyoona mpira kashika chama kama japo Selemani Mwalimu kanyanyuka hata julikani kaenda wapi. Bwana, msimkuta ipo Nungwi sasa hivi kwa mguu. Jamani, muulizeni Makawila ndugu yetu huyo. Huu mpira tu unapita, Makawila muhimu.
Mimi najua Miraji furaha yako haijaisha, kesho utaendelea.
Sio kesho. Yaani hata baadaye safi tu. Yaani mimi sio kesho, hata kama baadaye familia wanahitaji kuna kitu nimekisahau. Wakikukumbusha nipige simu.
Kesho.
Wewe unanielewa?
Sawa, hata baadaye basi, baadaye.
Kwa nini uliona Selemani Mwalimu alivyotuna akafanya hivi?
Wakati gani sasa ulikuwa?
Sasa alivyovua lile shati kama mimi.
Ndio.
Akafanya hivi. Najua. Afu kumcha, umemwona Steve Barker?
Nimemuona. Anabadilika rangi.
Chana na Steve Barker. Alikaa kausoma mchezo akaona Mpanzu ananichelewesha huyu. Huyu Mpanzu ashamjua huyu. Akabadilisha gia, akaingiza the Brazilian Afrika nyuma Ema. Ema anapiga pasi gamba wewe. Wewe umemshuhudia Haruna Moshi Bobani na mdogo wake Hamza Kadiba. Ndio pasi anazopiga Maema. Yaani Maema, yaani kuna kipindi Maema nilikuwa namuona kama Bobani. Alafu kuna kipindi nikirudi chini Simba B namkuta Hamza Kadiba. Chungu. Wewe Chagamba hatari Chagamba ukiitwa chungu wewe. Chagamba, hivyo unajua chungu ukipikiwa mchuzi wa nazi kitoka kwenye chungu. Kadiba kaitwa chungu. Chagamba tumepoteza vipaji vingi Simba B wewe. Umemwona yule Ibrahim Ajibu? Sio yule wa Simba. Haki ya Mungu nakwambia. Ibrahim Ajibu wa Simba B alifutiwa kadi mechi na Yanga. Unajua Chagamba sisi ligi yetu na miayusho.
Alifutiwa kadi.
Mtu ana kadi sio tatu aruhusiwi kucheza mchezo ujao, akasema sheria imebadilika unachagua mchezo. Acheze dabi. Ajibu huyo. Sasa wewe Chagamba mpaka watu wanakupigania hivyo una kiwango kiasi gani?
Balaa.
Chagamba sasa hapa chini ndo namkuta chungu. Kadiba yule Mkude, usiku kukutana na Mkude muulize. Mkude mashindano ya Livingstone alikalia viatu kumwona Kadiba anafanya shughuli zake Arusha hapo.
Mimi hapa hapa.
Akaambia Matola, unaweza kanitafutia Simba C? Akaambia pambana naye mwanamume huyo.
Shindana.
Kadiba imemlosisha mitaa.
Garincha.
Ah, mitaa. Wajua Peke yake ndo star.
Wapulizaji. Akina Makawila.
Unajua sisi unajua alikuwa peke yake. Wawerevo. Si unajua? Wewe Chagamba.
Nataka niage. Naaga. Naaga. Kesho tunaendelea.
Yaani familia hata akisema mara moja kuna kitu umekisahau baadaye hicho.
Sawa, nakuja.
Tunaruka. Afu sasa leo nakufuata mimi.
Sawa.
Yaani kokote mimi nakufuata mimi.
Sawa.
Chagamba. Waambie basi familia kidogo, sababu kuna watu nawaalika kidogo kama wewe. Kesho kidogo tupate hata kikuku tuchinje kidogo.
Anataka kuku achinje ushindi wa jana. Sasa Sikate.
Hiyo sikate hiyo. Familia namba ile ile.
0769.
Wakitupia kule waseme chini mara moja. Hii ya kuku.
Sawa. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia leo. Kazi mnayo. Na amesema kesho tena.